Sasa bwana, heka heka imetokea hapo chini kama nilivyokuambia, sio mbali, jirani tu hapo chini hapa tulipo, nyumba kama ya tatu tuseme, Mikocheni ndio heka heka imetokea.
Mikocheni.
Kama unavuka barabara hivi unaenda Escape One ndio ambako ndio heka heka ilipotokea. Bwana, kilichotokea ni kwamba kuna watoto wametokea Arusha, walikuwa wanakuja huku Dar. Kwa hiyo hawa watoto katika harakati zao za kuja huku, kuna rafiki yao ambaye akawaambiaje, kama mnaenda Dar basi nendeni kwanza kwa dada yangu, alafu ndo mtaenda huko mnakwenda, atawasaidia kuwafikisha kwa mama yenu mkubwa. Mmoja na mama yake mkubwa anaishi Tandale. Kwa hiyo wale watoto walivyokuja kule wakampigia simu huyo dada wa rafiki yao, maana huyo dada naye akaambia kwamba kuna marafiki zangu wanakuja, akasema waambie waje. Kumbe huyo dada kazi yake anajiuza. Huyo dada ambaye yuko huku, anaishi huku Dar es Salaam, anaishi hapo jirani,
Na wao wakati wanakuja huku hawajui kama huyu.
hawajui, maskini ya Mungu, wadogo wasibinti eh.
Wao wanakuja kwa tajiri.
Sasa wao walikuwa wanakuja, mmoja anaenda kwa mama yake mkubwa, lakini ile kwanza kwa sababu hajai kufika da, haje kwanza afikizie sehemu, apige simu aende kwa mama mkubwa. Umenielewa eh? Hakutegemea kama hicho ambacho amekutana nacho angekutana nacho. Sasa cha ajabu amefika tu yule dada usiku anawaambia wale watoto, bwana tutokeni, mimi sijisikii kukaa nyumbani. Mdada mkubwa mkubwa kabisa na shughuli zake. Mimi sijisikii kukaa nyumbani, tutokeni, anawaambia watoto. Hao watoto ni wadogo. Yaani vibinti miaka 15, 13. Hapo.
Ah.
Ehe. Kwa anamwambia tutoke, watoto wanaenda. Mara siku hiyo amekuja tu amemwambia twendeni mkanywe pombe. Akawapa pombe wale watoto wakanywa.
Ah.
Wakanywa pombe wakarudi. Twendeni bichi usiku. Watoto wanaenda bichi. Kwa hiyo yani ndio yani tangu amekuja yani maisha yao yakawa hivyo. Mara anawaambia kwamba kuna bwana huyu lala naye tupate hela, mimi leo sina hela ya kula. Mara anaambia twendeni nikaonyeshe huo ambako naendaga kujiuza. Yani hivyo. Sasa tuwasikilize watoto. Sasa watoto hao wakawa mmoja akawa amesema mimi sikubali, mimi naondoka. Mimi hakuna, hichi sio kitu ambacho nimekifuata. Mimi naondoka. Kwa yule mtoto akatoka kwenye hiyo nyumba alikuwa anakaa. Kuna mama hapo stendi anauza miogo. Nafikiri mkipita mnamuona. Akamfuata yule mama akaenda kumuelezea, akamwambia mama, naomba nishikie hizi nguo zangu. Huyu dada tunaokaa naye ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Umeona? Sasa yule dada baada ya kujua kama yule binti ametoka ndo akatoka kumfuata kwamba umefuata nini na nini, kwa sababu kajua mambo yake atafanya nini, yatatoka hadharani.
Ah.
Na yule mwingine naye alikuwa yuko ndani ambaye alikuwa hajatoka naye akatoka. Kwa hiyo sasa wakakutana hapo, yule mama naye akawa ameshachukia baada ya kusikia hizo taarifa, kumwambia kwa nini unawafanyia hivyo watoto, ikawa ugomvi tena hatari, heka heka, ehe.
Ndo heka heka.
Watu wakawa wamejaa mpaka polisi wakaja. Sasa msikilize mwenyewe binti wakati anasimulia anaelezea huo usiku alivyoambiwa na huyo dada kwamba waende wakatembee.
Eh.
Jana usiku tulikuwa tumekaa nyumbani, akasema leo sijisikii kukaa ndani, twende tukatembea. Ilikuwa saa 5 sijui saa 6 hivi. Kaambia sasa hizi, akasema ngoja nimwage mume wangu nitafute mistari ya kumdanganya niondoke. Akaambia mume wangu mimi sijisikii kukaa ndani, ngoja nikatembee. Akatupeleka kule hapo hivi sijui kwa meneja, akatupeleka kwa meneja. Tulipofika kwa meneja akaagiza bia tukanywa, ananiambiaje, nenda na meneja anakupenda atakupa hela yote unaotaka. Mimi nikaa nakataa. Ananiambia wewe ni mjinga, usitembee na mimi, umekataa kwenda naye Vingunguti, sijui Vingunguti. Nikakataa. Akasema twendeni sijui Sinza, sijui wapi Bamanga, mimi sijui wapi. Tukaenda, akasema ndio nionyeshe napoendaga kujiuza. Tukaenda naye kule, kuta amejipanga dada wengi.
Usiku.
Saa 6 sijui saa 7 ilikuwa. Tukaambia sasa, akaa amelewa anatuacha, anatembea anatuacha. Kaambia sasa mbona unatuacha? Dada mmoja akamwambia huyu ndio mmekuja naye mfuateni. Tukawa tunamfuata. Akatokea kaka mmoja wa pikipiki, nikamwambiaje kaka, dada yetu huyu hapo ametoka. Akamwambia dada yenu huyu ni kichaa, mnamfuatiliza huyu. Kaambia naomba tusaidie, sisi mnakaa, akatuuliza mnakaa wapi? Tukamwambia tunakaa Escape One, S1 Escape sijui. Akatuchukua akatuleta mpaka hapo hivi. Tukaenda kulala nyumbani. Tulipofika asubuhi tumeamka, akaja. Akawa anagomba, mmekuja kwangu mkutafuta nini? Mmekuja kwangu kutafuta nini kabla mimi sijaja nyumbani kwangu? Tugombeza asubuhi kumekucha hiyo alipokuwa amekuja yeye.
Ndio leo
Anasema mmengoja inachela kwa sababu yenu, sijui mnagombana gombana nini. Na itabidi uende kwa meneja ukalala naye atupe hela tule.
Meneja wa baa.
Kule sijui inaitwaje.
Baa ipi?
We hapa ambapo naenda kunywa kunywa hapa.
Akamwambia
Hapa nyuma hapa kwenye mshikaki hapa.
Aha.
aende kwa meneja wa hapo wakamalizane. Sasa mtoto anasema yeye akakataa.
Akasema hivyo.
Mimi nikamwambia mimi siendi, tukanagombana, amenigombeza, mimi nikatoka zangu nje, nikasema sasa huyu ni ujinga gani anaenda kutuuza. Nikaenda nikachukua nguo nikaziweka kwenye begi, nikaenda nikaficha kwanza nje. Nikasema sasa hapa hivi akitoka ataziona. Nikachukua nikaenda kuweka nguo kwa mama mmoja hivi hapo hivi anauza miogo, nikaweka hapo hivi, nikasema ngoja nikamwambia mwenzangu tuondoke. Huyu hapa nikamwambia tuondoke, akaniambia mimi naogopa atanigombeza, sasa sitakwenda. Nikamwambia mimi najua mkubwa wangu na namba zake nitampigia twende. Huyu hapa anaogopa, anamfuata, anamgombeza, twende, unamfuatiliza huyo nini, twende tu bana. Mimi napotoka yeye 15.
Huyu hapa. Uona miaka mingapi?
15.
Ushakulala na mwanamume?
Mmetokea mkoa gani?
Arusha.
Arusha. Arusha ulikuwa unaishi na nani?
Na mamangu.
Mama yako. Anajua kama umekuja huku au hajui?
Anajua.
Anajua. Anajua ulikuwa unakuja huku kwa nani?
Anajua umekuja kufanya nini?
Kwa mamangu mkubwa.
Mama yako mkubwa ambaye anaishi wapi mama mkubwa?
Tandale kule anaitwa Masuna.
Umemsikia mtoto?
Tumemsikia miaka 15 maskini.
Miaka 15. Sasa huyo dada alikuwa hapo hapo wakati mtoto anazungumza hapo. Wakati huo tunaanza kuzungumza tunao dada, mara polisi na wenyewe tayari wakawa washafika. Kwa sababu walikuwa wamepigiwa simu. Huyo mama ambaye aliachiwa begi alimwambia mume wake, akamwambia tunaomba wapigie simu polisi kwa ajili ya kuja kuwasaidia watoto. Sasa namuuliza, wewe shoga Kidawa, ndio nini kuchukua watoto wenzio kwenda kuwauza?
Mimi yani kwanza namsubiri mdogo wangu aingie Jumamosi awapeleke, sio wanasema wanafikia kwa mamako, mama yao mkubwa, si mama yako mdogo Kigogo. Basi wajue.
Kwa hiyo hujaja kuwauza sio?
Ah, sio.
Mbona anasema alikuwa anambia kalale na meneja?
Ah, wasikilize hapo.
Hujaambia kalale na meneja?
Hapana, hapana. Hapana kabisa. Hapana.
Huyu ndo amekwambia kalale na meneja.
Hapana.
Ndo huyu.
Anakataa eti.
Usidanganye, usipende kudanganya. Tena ulisema.
Kwa nyumbani kwangu uliko unalala unaamka.
Ukitaka kutoka na mimi nitatoa nitapeleka.
Kwa hiyo wewe ni changu unajiuza.
Mimi naishi nyumbani kwangu mamangu. Mimi ni mke wa mtu. Hapo escape.
Anajiuza?
Huyu alisema tena alipotupeleka huko na nili, alisema huko ndo napojifanyaga biashara zangu. Huko alitupeleka Sinza.
Kwenye gari, atendeni kwenye gari. Na wewe njoo. Njoo. Msaada msaidiwe mrudi Arusha.
Upo.
Hao wazee washafika.
Wazee washafika, wanataka watu wapande kwenye gari.
Waondoke.
Akapandishwa kwenye gari akasukumizwa.
Kwa hiyo wakachukua wote.
Akasukumizwa na polisi, panda kwenye gari.
Kwa hiyo wamechukua wote na wewe dada, si ndio?
Yule dada na wale watoto, wote wakawa wamepakizwa kwenye gari, wamechukuliwa, wamepelekwa polisi.
Watoto watatu.
Sasa yule mama ambaye yeye ndo yule mtoto alienda kuficha begi kwake mara kwanza na kumuelezea kwamba mama, mimi kuna mtu tunaishi naye hapa lakini ananilazimisha niende nikalale na manager ili tuweze kupata hela ya kula leo. Kwa hiyo yule mama kama mzazi ndo ambaye alimwambia mume aite polisi. Huyu hapa.
Yaani mimi nitaka nilie huyo binti yangu mdogo bwana. We binti kama wewe unafikiri mimi nifanyeje? Mimi nalia kabisa yani. Mimi huyu dada akashughulishwe. Wazee mshughulisheni ili ashike adabu na wengine hivyo hivyo. Tutafichwa na wengine. Anauza watoto wa watu. We mtoe Arusha, mamake hajui anachokifanya kweli.
Ungejiuza mwenyewe.
Ni kweli wanachokisema ni kweli. Wanachokisema
Eti anasema oh, mimi nimekupokea kampokea mpaka anauza watoto wa watu.
Kwani hiyo kazi asifanye mwenyewe? Kwani asifanye mwenyewe hiyo kazi?
Hatari. Nani anataka kumwachia?
Sio wanamwangalia tunaambia nyinyi kamata huyo aende huko. Mimi nimefanya kumuita mzee ndani mle. Nikamwambia kalete nani askari. Ndio kaenda chukua gari kaenda waleta.
Mumeo. Mume wako. Mama naye pia malkia wa nguvu.
Mama ni malkia wa nguvu na watoto wazuri wapo. Vipepeo wa mwaka.
Kabisa. Sana ambao hawataki mambo hayo. Sababu angekuwa watoto wengine hapo sasa hizi tayari.
Wangekubali haraka haraka. Watoto wazuri wapo jamani.
Watoto wamegoma, siwezi kufanya hivyo wanavyofanya.
Wamekataa.
Kwa sababu kuna watoto wengi kweli ambao wanakuja kutoka mikoani wanafanyishwa shughuli kama hizi na wanaendelea wanakuwa makonkodi kabisa.
Mwingine mara kwanza anakuwa anakataa, anakataa, anaona aibu, anakataa.
Hasemi, hakimbii, uoga.
Hasemi, kama hivyo anawaza sasa hapa mimi nikikataa nitapelekwa wapi? Hakuna mtu yote ambaye namjua, lakini angalia watoto walichokifanya. Huyo mama hawamjui lakini wameenda.
Wameenda kumfuata mama.
Na bahati nzuri mama walomkuta malkia wa nguvu naye akasema haiwezekani. Chukua hatua mpaka kuita polisi. Sio jambo dogo.
Kamwambia mume wake ita polisi. Umeona eh? Watoto wazuri kabisa, hawajaogopa.
Watoto wazuri wapo.
Wameenda kumweleza mama pale. Mama anauza miogo, wamemwambia mama, mama kuna hili, kuna hili, kuna hili. Mama naye akachangamka.
Sasa vipi wamerudi au?
Watatufaa vizuri kabisa katika malkia ajaye au kipepeo wa mwaka.
Hawajarudi.
Mabinti kama hao.
Bado wako kituoni.
Na mimi nimetaka kujua
Sijajua kitu lazima atakuwa shapata dhamana sasa hivi yule dada. Kwa sababu hii issue ilikuwa ni Alhamis.
yule dada.
Ilikuwa ni amani. Kwa hiyo wale watoto wote ndo wameondoka, wameenda kituoni pale.
Tayari wale watoto Kituoni nafikiri watafanya utaratibu wa kuwasafirisha makwao au kama kuwapatia kwa mama yao mkubwa, lakini kwa yule dada tena ambaye Polisi hawawezi kuruhusu hilo.
Hawawezi kurudi tena kule.